Karibu katika awamu ya pili, Dawati la Lugha. Kuna wengi tu ambao wanafurahi zaidi kuhusiana na masuala haya. Ananikumbusha, amezungumza mwelekezi wetu hapa Hiran Mugaisi alivyokuwa akiwateka nyara. Hilo ni kuteka nyara walimu ili waweze kupata nafasi ya kuweza kuisoma insha yake. Maanake naambiwa vile vile mwalimu, wakati ambapo mnaisahihisha insha kuna baadhi ya masuala mnayozingatia. Kwanza mnaangazia ni pesa ngapi, pili idadi ya karatasi mnazosahihisha na kadhalika. Mtakuwa vile vile mkiangazia angazia. Sasa amesema unanikumbusha mbali, mpaka mwalimu aanze kwanza kuangazia ni wapi hapa, ili atake kujua ni wapi, ndipo aanze kusahihisha insha hii. Lakini hayo yote 9 10, usijaribu kufanya hivyo mwanafunzi, manake huenda ukapata sufuri bila kutarajia, ama
Utakuwa umepotoka. Labda ikiwa umeambiwa tunga kisa kinachoonesha madhara ya dawa za kulevya, tunga kisa.
na ukaanza naam,
Kwa hivyo utatunga kisa kama hicho anachosema mwelekezi wetu Hiran Mugaisi.
mwelekezi ila na tuangazie awamu ya pili, mtazamaji, katika harakati za kukufaidi wewe ambaye unapenda lugha, na hapa basi tutakuwa tukiangazia aina mbalimbali za sentensi, manake wengi wanauliza sentensi kwani ina aina. Naam, pengine mwalimu, tuanzie pale, sentensi ni nini kabla hujazamia aina mbalimbali za sentensi.
Wengi wa wasikilizaji na watazamaji wetu wameomba tuangazie hii mada ya sentensi ya Kiswahili, na hata walimu wametuomba sana katika mitandao ya kijamii, wanasema mbona msizamie sehemu hiyo ya sentensi ya Kiswahili, sehemu inayowatatiza walimu na wanafunzi. Utapata hadi kidato cha 4 mwanafunzi hana uwezo wa kuchanganua sentensi, hana uwezo wa kubainisha shamirisho, hana uwezo wa kubainisha vishazi na kadhalika. Kwa hivyo ni muhimu kwa hizi dakika ambazo zimesalia tuangazie mada hii ya sentensi ya Kiswahili. Kwanza kabisa mwanafunzi afahamu maana ya sentensi. Mwanafunzi ajue kwamba sentensi huundwa kwa maneno. Kwa hivyo ni kipashio cha juu zaidi cha lugha ambacho huundwa kwa maneno yaliyopangwa kwa utaratibu maalum ili kuwasilisha taarifa fulani. Kwa hivyo mwanafunzi pia afahamu kwamba sentensi yaweza kuundwa kwa neno moja au maneno mawili na zaidi. Na ni sentensi ambazo huunda aya na aya zikaunda vifungu, vifungu vikawa vitabu na tukavisoma vitabu vyenyewe. Kwa hivyo mwanafunzi ni muhimu aelewe maana ya sentensi na muundo wa sentensi. Tumesema sentensi huundwa kwa neno moja au maneno mawili na zaidi. Kwa hivyo hilo lisije likamchanganya mwanafunzi. Katika shule za upili tunaviegemea, wajua swala la sentensi ni sintaksia. Sintaksia, ule mpangilio wa maneno katika sentensi, kisha maana za maneno katika sentensi ambacho ni kipengele cha semantiki. Maneno yenyewe katika viwango vya maneno hayo tunapambanua maneno katika mada ya mofolojia. Mofolojia ni lile tawi la isimu linalohusu vijenzi vya maneno, vile vipashio vya maneno. Je, neno limeundwa vipi? Neno lina silabi, neno lina mofimu, neno lina viambishi. Hayo ni masuala ya fonolojia. Lakini kiwango hiki cha sentensi ya Kiswahili tunataka kutathmini mambo ambayo yanahusu sentensi ya Kiswahili, haswa mpangilio wa maneno katika sentensi na ni vipi tutakavyochanganua sentensi fulani. Kwa hivyo vigezo vya sentensi ya Kiswahili ni kuna mambo mbalimbali ambayo tunayashughulikia katika sentensi ya Kiswahili haswa katika shule za upili. Kwanza ni swala la muundo wa sentensi. Tunapowaelekeza
Na pengine mwalimu, kabla hujasonga mbele zaidi, manake kuna baadhi ya wanafunzi ambao pengine ni wa darasa la 8, darasa la 7 na kadhalika, pengine tutawafaa vipi wakati ambapo tutaangazia mada hii ya sentensi na aina mbalimbali ya sentensi kwa wanafunzi wa shule za msingi?
kuna mambo mawili hapa haswa kwa wanafunzi wa shule za msingi wanaotutazama. Kuna mambo mawili ambayo wataweza kuyapata kutokana na mada hii ya sentensi ya Kiswahili.
Naam.
Kuna swala la aina za maneno. Aina za maneno ni mada ya shule za msingi, lakini pia huyo mwanafunzi wa shule ya msingi atakuja kufahamu kwamba kumbe aina hiyo ya neno katika hiyo sentensi pia ni shamirisho au pia ni sehemu ya kirai na masuala ya aina hiyo.
Jambo la pili vile vile ni kumkaribisha mwanafunzi huyo haswa anayeelekea kufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE, kumkaribisha katika shule za upili, upande mwingine wa maisha ambapo kuna masuala yale yale tu ya shule za msingi, lakini ambayo yameshughulikiwa kwa upana zaidi. Kwa hivyo hizo ndizo njia mbili ambazo tutamfaa mwanafunzi wa shule ya msingi aweze kufahamu mambo haya tunayoyazungumzia.
Tunam, tuangazie tukisonga mbele katika kuwafana kwa faida zaidi wanafunzi wa kidato cha nne mashule za upili na jinsi ambavyo aina mbalimbali ya masuala ile inavyotainiwa katika mitihani ya kitaifa.
Katika suala la muundo wa sentensi, mwanafunzi huulizwa kubainisha kiima haswa katika viwango vya awali na hata katika kidato cha nne. Bainisha kiima na kiarifa katika sentensi ifuatayo. Na mara nyingi maswali yanayowatatiza wanafunzi katika sehemu hii ni kundi nomino ambalo lina kishazi tegemezi au sentensi iliyo na kiwakilishi kisha kitenzi kishirikishi kipungufu. Kwa mfano, kwa kawaida tunasema kwamba sentensi ya Kiswahili huwa na sehemu mbili. Kuna kundi nomino ambalo pia huitwa kiima na kundi tenzi ambalo huitwa kiarifa.
Naam. Tenzi.
Kuna baadhi ya wataalamu wanaosema kwamba kuna tofauti kati ya kundi nomino na kiima, na ninakubaliana nao kwamba kundi nomino laweza kutokea katika sehemu yoyote katika sentensi hiyo. Ikiwa limetokea mwanzoni mwa sentensi ni kiima. Likitokea katika sehemu nyingine, labda hiyo nomino huenda ikawa shamirisho, sehemu hiyo ikawa shamirisho. Vile vile kundi nomino kwa mwanafunzi na walimu na wapenzi wa lugha ya Kiswahili, kundi nomino ni sawa na kirai nomino. Ukiangalia mifano ya makundi nomino katika sentensi mbalimbali, utapata kwamba kundi nomino ni sawa na kirai nomino. Kundi nomino huwakilishwa na herufi K, K na N, K, N. Kisha kirai nomino huwakilishwa kwa herufi R, N, R na N, R, N. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi kujua mwingiliano na uhusiano tofauti kati ya kundi nomino na kiima. Tumesema kwamba kundi nomino, kiima chaweza kuwa kundi nomino.
Naam.
Kundi nomino likitokea mwanzoni mwa sentensi ni kiima, likitokea kwingine litaainishwa kwa njia tofauti, lakini litasalia kuwa kundi nomino. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi kuanzia hapo. Maswali ambayo yamewatatiza wanafunzi, kuna moja kati ya wale wanafunzi wetu wazuri wa Kiswahili wa kidato cha nne aliyeniuliza jana kwamba mwalimu, nilielezwa kuwa kundi nomino si kundi nomino, kishazi tegemezi. Ujue kwamba haya mambo yanaingiliana. Huenda nikazungumzia kundi nomino, kishazi tegemezi, kirai, kwa sababu ni mambo ambayo yanafaa mwanafunzi anafaa kuyaelewa kwa wakati mmoja. Baada ya kufunzwa hizo mada zote za sentensi ya Kiswahili, waweza kupewa sentensi na ukapewa mambo mseto katika sentensi hiyo. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi kuzingatia masala hayo. Mwanafunzi kaniuliza jana, mwalimu, kishazi tegemezi katika sentensi hii unaposema kwa mfano alimuona mamba majini alipokuwa akiogelea. Mwanafunzi kaniuliza swali hilo, namkumbuka hata kwa jina, na nikamwambia kwamba sentensi hiyo kundi nomino lake ni kapa, kapa kuonesha kwamba linatokea katika kundi tenzi kama kiambishi cha nafsi katika kundi tenzi.
Kitenzi. Naam.
Kwa hivyo huyu mwanafunzi nilipomwambia kwamba sentensi hiyo haina kundi nomino, ina kapa pale, alafu alimuona kitenzi katika kundi tenzi, mamba nomino, majini kielezi, kisha nikamwambia alipokuwa akipiga mbizi majini, hiyo sehemu ni kishazi tegemezi. Mwanafunzi huyu akaniuliza, na mwalimu, nilielekezwa kwamba kishazi tegemezi hufafanua nomino.
Nomino. Naam.
Hilo si suala la, ni la kweli ndio, lakini kwa kiasi fulani.
Mwanafunzi na mwalimu ajue kwamba kishazi tegemezi si kwamba kinafuata tu nomino ili kutekeleza jukumu la kivumishi au jukumu la kirai kivumishi. Kishazi tegemezi pia chaweza kutokea katika kundi tenzi na kikafafanua kitenzi. Kwa mfano, mwalimu wa Kiswahili alifika darasani mapema alivyokuwa ametuahidi. Alivyokuwa ametuahidi ni kishazi tegemezi ambacho kinatekeleza jukumu la chagizo, jukumu la kielezi na vile vile jukumu la kirai kielezi. Kwa hivyo mwanafunzi asijifunge katika kule kuelewa kwamba kundi nomino kishazi tegemezi hufuata tu kundi hufuata tu nomino. Na ni kwa nini mada hii ya muundo wa sentensi huwatatiza wanafunzi? Nimesema kwamba maswali ambayo yanahusisha kishazi tegemezi baada ya nomino huwatatiza wanafunzi. Kwa mfano, mtoto aliyezaliwa akilia mno juzi asubuhi amekufa. Sijazungumzia mambo ya vifo, ni sentensi tu.
Naam, ni sentensi.
Kwa watu wengi wanapozungumzia mambo ya vifo wanaibua kumbukumbu za vifo.
Ila hapa mshtuko. Naam.
Mola azilaze roho za wapendwa wetu waliofariki dunia mahali pema peponi. Kwa hivyo swali kama hilo, mtoto aliyezaliwa juzi akilia amekufa, ukimwambia mwanafunzi abainishe kundi nomino hapo atashindwa.
Amekufa.
Wanafunzi wengi, 80% ya wanafunzi hawatajua kundi nomino linakamilikia wapi. Kuna mwanafunzi ambayo ni nomino aliyezaliwa juzi akilia. Hayo ni maelezo ya mwanafunzi, kwa hivyo yanasalia kuwa sehemu ya kundi nomino. Hayo maelezo aliyezaliwa, kwa mfano.
Naam.
Kwa hivyo unapoichanganua sentensi hiyo utaandika sentensi ina kundi nomino na kundi tenzi. Kundi lako nomino litakuwa na mtoto nomino na kishazi tegemezi ambacho ni aliyezaliwa akilia juzi au aliyezaliwa juzi akilia.
Akilia.
Tatizo lingine la kupambanua kundi nomino na kundi tenzi katika mitihani, nimeona kwamba wanafunzi wanashindwa kubainisha kundi nomino katika sentensi zinazofuatwa na vitenzi vishirikishi vipungufu, haswa vile vya ndi ya ufupisho. Kwa mfano, yeye ndiye rais wetu. Ukimwambia mwanafunzi apambanue kundi nomino hapo, ataandika yeye ndiye au yeye ndiye rais wetu au sentensi nzima kuwa kundi nomino. Mwanafunzi ajue kwamba baada ya yeye kuna neno ndiye ambacho ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Hii kitenzi kishirikishi kipungufu ni sehemu ya kundi tenzi, na haiwezekani kundi tenzi kuanza kwa neno lingine lolote isipokuwa kitenzi. Mwanafunzi asiwahi kupigia mstari sehemu fulani ya sentensi inayoanza kwa kivumishi akasema kwamba hili ni kundi tenzi. Hilo haliwezekani hapa duniani.
Naam.
Hilo haliwezekani hapa duniani. Kwa hivyo mwanafunzi ajue kwamba kundi tenzi huanza kwa kitenzi na kundi nomino huanza kwa nomino au kiwakilishi au kivumishi ambacho hufuatwa na nomino.
Nomino. Naam.
Kwa mfano, yule mzee si kirai, hicho si kirai kivumishi. Yule mzee ni kirai nomino. Ni kirai nomino, na mwanafunzi afahamu kwamba ni sawa na kundi nomino. Yule mzee, mzee yule na masuala ya aina hiyo. Kwa hivyo natumai nimemfaa mwanafunzi ambaye huenda labda kuna baadhi ya wanafunzi ambao wana maswali kuhusu sehemu hiyo ya muundo wa sentensi, wazidi kutuuliza ili tuweze kuwaatilia pondo. Katika uainishaji wa sentensi, mada hii yafaa mwalimu na mwanafunzi waelewe mada ya kuainisha sentensi kwa njia mbili. Tunaainisha sentensi kwa kuzingatia mambo mawili. Jambo la kwanza ni muundo, jambo la pili ni dhamira.
Mwanafunzi anapoulizwa ainisha sentensi ifuatayo, asikimbilie moja kwa moja kuandika sentensi sahili, ambatano, changamano. Ni lazima asome swali hadi mwisho ajue ataifafanua au ataiainisha sentensi husika kwa njia gani. Kwa mfano, ainisha sentensi ifuatayo kidhamira, alama moja. Ondokeni hapa, ondokeni hapa. Hutasema hiyo ni sentensi sahili. Usahili wa sentensi si dhamira yake, si jukumu lake. Usahili wa sentensi ni muundo wa sentensi husika. Kwa hivyo kuna mambo mawili ambayo huzungumziwa kuhusu kuainisha sentensi. Jambo la kwanza ni muundo wa sentensi, ambapo tunapata miundo mitatu ya sentensi. Kuna sentensi sahili, ambatano na changamano.
Changamano, naam.
Tunapoziainisha pia, tunapofafanua sentensi zenyewe hizi tatu, ambatano, changamano na ambatano au ambatani, tunazungumzia masala matatu vile vile kuhusu, kwa mfano, sentensi sahili ni sentensi gani? Kwanza, sentensi inayoundwa kwa kishazi kimoja kikuu, kishazi kimoja huru kunradhi, hiyo ni sentensi sahili. Mwelekeo wa pili ni sentensi iliyo na kitenzi kimoja kikuu. Mwelekeo wa tatu ni sentensi iliyo na wazo moja. Kwa hivyo mwanafunzi pia ajue kwamba unapoainisha sentensi kimuundo kuna maswala yanayoibuka. Sentensi changamano ni sentensi iliyo na mawazo mawili au zaidi, wazo moja linategemea lingine, au sentensi iliyo na kishazi huru na kishazi tegemezi. Kisha kando na muundo wa sentensi kuna dhamira. Dhamira ya sentensi ni jukumu la sentensi hiyo. Kwa mfano, ukisema ondokeni hapa, kisha uweke kitone. Ukisema tafadhali ondokeni hapa, ni kama matumizi ya kiimbo katika lugha. Wapange wanafunzi hawa kwa makundi matano matano. Hiyo ni aina gani ya sentensi? Usiseme ni ambatano, ni sahili na kadhalika. Itabidi useme kwamba ni sentensi agizi. Sentensi agizi inatokana na neno kuagiza, kule kutoa maelezo ya kitu, jinsi kitu kinavyofaa kufanyika.
Kuagiza, naam.
Ainisha sentensi mama amefika. Kidhamira, mama amefika, kuna kitone mwisho au kikomo. Hutasema ni sentensi sahili, utasema kwamba hiyo ni sentensi arifu. Sentensi arifu ni informative sentences kwa wale wanaisimu wa Kiingereza. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi kujua kwamba uainishaji wa sentensi si sahili, ambatano na changamano pekee. Pia kuna haya masuala ya dhamira. Na suala la dhamira ya sentensi lilitainiwa mwisho mwaka wa 2012. Kuna uwezekano pia mkubwa wa mambo ya aina hiyo kutainiwa hata mwaka huu au mwaka ujao na miaka ijayo.
Naam. Na pengine mwalimu, kuna wengi wa wanafunzi ambao wana maswali mengi tu kuhusiana na jinsi swala hili la sentensi linavyotahiniwa. Haswa kabisa umezungumzia kuhusu uchanganuzi wa sentensi. Kando na uchanganuzi wa sentensi, ni vipi ambavyo ama njia gani nyingine ambayo swala hili la sentensi linavyotainiwa haswa kabisa katika shule za upili?
Kando na uchanganuzi wa sentensi, hilo swala la kuchanganua, mwanafunzi aweza kuulizwa kuainisha shamirisho, ainisha virai, ainisha vishazi katika sentensi fulani. Kuhusu labda virai, mwanafunzi anafaa kufahamu kwamba kuna aina tano za virai na ni masuala ambayo tumezungumzia. Virai nomino, aina tano kuu za maneno. Aina tano kuu za maneno huunda virai. Aina tano kuu za maneno ni nomino, vivumishi, vielezi, vitenzi na vihusishi. Kwa hivyo hizo aina tano kuu za maneno huunda virai. Virai ni phrases kwa kimombo.
King, naam.
Ukipiga mstari sehemu, kwa mfano mtoto huyu hulia mara kwa mara. Mara kwa mara ni kirai kipi? Kwanza jiulize hiyo sehemu ni aina gani? Ni aina gani za maneno huchukua nafasi hii? Huyu mtoto hulia mara kwa mara. Ukiondoa mara kwa mara hapo kuna neno sana. Sana. Kwa hivyo sana ni sana vile vile ni kielezi.
Mara kwa mara ni kielezi, kwa hivyo ni chagizo pia kando na kuwa chagizo ni kirai kielezi. Kuhusu virai ni mada ambayo huwachanganya sana wanafunzi na baadhi ya walimu, na mimi hushangaa hii mada itakuchanganya vipi masuala ya virai. Na ujue kwamba pia kishazi tegemezi kinachofuata nomino huwa kirai kivumishi, ni sawa na kirai kivumishi. Kwa mfano, mtoto aliye tuache mambo ya watoto, mwanafunzi aliyepita mtihani ametuzwa. Mwanafunzi aliyepita mtihani ni kishazi tegemezi na vile vile ni kirai kivumishi. Ni kirai kivumishi kwa nini? Kinatoa maelezo ya mwanafunzi, na maneno yanayotoa maelezo ya nomino huwa vivumishi. Kuhusu swala la vishazi, vishazi huru, vishazi tegemezi, tofauti kati ya virai na vishazi ni kwamba kishazi chaweza kuunda sentensi kamili. Kuna vishazi huru. Kwa kawaida vishazi huru ni vishazi ambavyo hujisimamia kama sentensi, na vile vile hata vinapoungana vinaunda sentensi ambatano, au kishazi huru ikitumika pekee na kishazi tegemezi kitaunda sentensi ambayo ni changamano. Sielewi, labda watazamaji wetu wanafaa kutuuliza zaidi kuhusu mada hii ya vishazi tegemezi, vishazi huru, kwa kutumia mifano maalum ya maswali ili tuweze kulishughulikia swala hilo kwa kina zaidi.
Naam.
Kwa hivyo unaposema kirai ni kifungu au ni neno au maneno ambayo huwasilisha dhana fulani, lakini maneno hayo yakiwa mawili au matatu hayana uhusiano wa kiima na kiarifa. Maneno yasiyo na uhusiano wa kiima na kiarifa hayawezi kuunda sentensi kamili. Kimsingi virai havifai kuunda sentensi kamili. Ndiposa awali miaka mingi, miaka 10 iliyopita, hakukuwepo na virai vitenzi, kwa sababu virai havikuweza kuunda sentensi kamili. Lakini siku hizi tunaona kuna virai vitenzi ambavyo pia vinaweza kujisimamia kama sentensi. Tofauti kati ya virai na vishazi ni uhusiano wa kiima na kiarifa. Maneno ya virai hayana uhusiano wa kiima na kiarifa. Maneno ya vishazi yana uhusiano wa kiima na kiarifa. Kwa hivyo mwanafunzi aweze kulielewa swala hilo la vishazi na virai. Kisha kuna mada nyepesi ya shamirisho. Sifahamu wakati mwingine ni kwa nini wanafunzi, hata unapowafunza wanafunzi wa kidato cha kwanza, mada hii mimi huikamilisha katika kidato cha kwanza, sarufi nzima. Unafunza katika kidato cha kwanza, wanaporejea katika kidato cha pili kuna maswala mengine, marudio tu, nawapa mitihani ya sarufi wakishughulikia shughulikia na mambo ya aina hiyo. Si utapata kwamba wanafunzi wa kidato cha kwanza mara nyingi hawaelewi shamirisho. Mwanafunzi huelewa shamirisho anapofika kule mbele kidato cha nne na kadhalika. Mwanafunzi afahamu kwamba shamirisho mara nyingi ni nomino. Ni nomino, tuweza kuwepo na maelezo. Kwa mfano, shamirisho ni sehemu ya sentensi ambayo hukaliwa na nomino inayoathiriwa na kitenzi, lakini kimsingi utapata kwamba shamirisho ni nomino au kiwakilishi chake ambacho huathiriwa na kitenzi moja kwa moja na kitenzi, shamirisho kipozi, au huathiriwa na nomino nyingine. Shamirisho kwa kimombo, ili uelewe zaidi, soma masuala ya objects katika Kiingereza, objects, direct na indirect object. Kwa hivyo shamirisho inayoathiriwa kupitia kwa nomino nyingine ni shamirisho kitondo. Shamirisho inayoathiriwa moja kwa moja, na katika kitabu cha Dira ya Sarufi nilisema kwamba ikiwa nomino mbili zitafuatana katika kundi tenzi, kwa mfano, mama amemnunulia mwanawe kalamu. Nomino ya kwanza ambayo ni mwanawe, nasikia siku hizi mwanawe si nomino ya kawaida, ni nomino milikishi.
Milikishi, naam.
Nomino mwanawe, hiyo nomino ni shamirisho kitondo. Kalamu ni kipozi. Ukifuata huo mpangilio, si lazima uanze kujiuliza nani ameathiriwa. Athiri, athiri. Nomino ya kwanza ni shamirisho kitondo, nomino ya pili ni shamirisho kipozi. Kisha sentensi ambazo huanza kwa nomino au sentensi zinazoonyesha kutendewa au kutendwa na kadhalika. Kwa mfano, shamba limelimwa na babu. Shamirisho hapo si babu, mtendaji hawezi kuwa shamirisho. Shamirisho ni shamba, shamba. Au babu amelimiwa shamba. Babu ni mtendewa, ni shamirisho kitondo. Shamba ni shamirisho kipozi. Na mwanawe, waweza hata kuambiwa uoneshe kiima. Kiima. Kiima ni mwanawe. Kiima ambacho hutokea mwishoni mwa sentensi katika huo mpangilio, ni kule kubadilisha muundo asilia wa sentensi.
Na mwalimu, naona muda wetu unatupa kisogo, pengine tuna dakika 2 tu, na ninajua kwamba mtazamaji, pengine tukiweza kuangazia swala hili la sentensi katika kipindi chetu kijacho itakuwa ni vema zaidi. Kwa hivyo kwako wewe mtazamaji ama mwanafunzi ambaye una swali lolote la kuuliza kuhusiana na sentensi, kuhusiana na uchanganuzi wa sentensi, aina mbalimbali za sentensi, weekend kesho mwalimu atakuwa hapa katika harakati za kulizamia pakubwa zaidi swala hili ili kuweza kukunufai ama kukufaidi. Najua mwalimu, itabidi tuanze mapema zaidi weekend kesho kuhusiana na swala hili, maanake mwelekezi wangu ananiashiria kwamba muda wetu haupo. Pengine lako la kumalizia kwa hivi sasa.
Na hata hivyo mwanafunzi, hapo awali niliweka namba yangu ya simu hewani, lakini hata katika mtandao wa kijamii Facebook Kitandawazi, ukitafuta pale Mwalimu Onyango utanipata, uliza pale swali na nitalijibu swali hilo. Ikiwa kuna mambo ambayo ungependa tuzungumzie, tuzidi kuyachangamkia huko ni kukuza Kiswahili.
Naam.
Mwisho nataka kutakieni kila laheri katika maandalizi yako. Walimu, si kazi rahisi kuandaa watahiniwa, hilo ni jambo gumu sana. Kuna mambo ambayo kiakili wafaa kuhakikisha kwamba mwanafunzi ameboreka, kule nyumbani pia wafaa kuhakikisha kila jambo linatendeka ipasavyo na kadhalika. Kuna mtazamaji wetu mmoja kaniambia kwamba ninawafuatilia, niko Ange nawafuatilia, lakini ni mwalimu wa Kiingereza Bwana Brian Oisiatha, ni mwanawe rafiki yangu kigogo zaidi katika masuala ya fasihi.
Naam.
Kwa hivyo na kutakieni kila laheri mwalimu katika ufunzaji wako wa Kiswahili. Ni mwalimu kule Kilimani, najua wazifahamu sehemu hizo. Alafu mwisho zaidi nataka labda kumshukuru mwalimu wangu wa Kiswahili. Umewataja walimu wa Kiswahili, na hata nami nipenda kumshukuru mwalimu aliyenifunza Kiswahili miaka mingi iliyopita, Bwana Alfred Mango.
Miaka nyingi kama ngapi? Pengine mwaka gani?
Mingi
Mwaka upi haswa?
tu, ilikuwa miaka kabla ya 2010.
2008?
Bwana Alfred Mango, mwalimu huyo alitufunza Kiswahili vizuri, na ni hapo nilitaka sana kuwa mwalimu ndio, lakini kufunza Kiswahili ni mwalimu huyo aliyenipa ari. Popote alipo mwalimu apokee salamu zangu, marafiki zangu wale nawasabahi kwa kawaida, Bwana Maina natumai ananitazama. Kuna mwingine sijawahi kumsalimia, ile Bwana Netia, jamaa tukutana kila mara kule, kuna sijui ni wapi huko, wacha ni sibani. Alafu mwenzi wangu kule nyumbani mara kwa mara huniambia, mbona hunitaji mimi, mbona wakati mwingine au wataka kuificha ndoa yetu na mambo ya aina hiyo.
Unihitaji na mimi jamani.
Na kusalimia dada yuaitwa Karen, tuishi naye, ni mke wangu kwa muda fulani, na tunatumai hatutakuwa na matatizo mengi ya ndoa, yuanipenda na mpenda na mambo ya aina hiyo.
Naam.
Kwa hivyo mama, nakutakia kila la heri katika masomo yako.
Najua mwelekezi wetu Hiran Mogeisi anatamani sana nielekee ulingo huo. Mimi kama nikuwataja nitawataja walimu wangu wa Kiswahili, lakini kwa mpenzi na wapenzi
Sio leo, nitataja siku nyingine. Hata hivyo, asante sana wale wote ambao tumeweza kuwa pamoja katika kipindi cha Dawati la Lugha. Wikendi kesho vilevile, mtazamaji, tutakuwa papa hapa. Kama utakuwa na swali lolote la kuuliza, 21.
Wanafunzi wasisahau wikendi kesho kuna hilo swala la makosa wanayofanya watahiniwa katika karatasi ya tatu.
Naam. Naam.
Tutashughulikia katika awamu moja kati ya hizo mbili. Kwa hivyo wanafunzi wasisahau na walimu wasisahau, usikose tafadhali.
Naam, asante sana. Mwelekezi amekuwa ni Hiran Mogaisi, mimi naitwa Billy Gabriel Palinyang kwa niaba ya mwenzangu Dalmus Sakali ambaye leo ameshughulika ama anashughulikia masuala mengine japo ya kikazi. Tukutane wikendi kesho katika kipindi Dawati la Lugha. Kwaheri.